E bana, Tanzania nzima leo hii itakwenda kushuhudia VUNJABEI DERBY kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa pale, Simba akiwa nyumbani anamkaribisha Singida Big Stars kutokea kule Singida kwenye uwanja wao kujidai wa CCM Liti. Itakuwaje majira yale ya saa 1 kamili jioni? Je, ni Simba ama ni Singida Big Stars ndio ambao watakwenda kuibuka wababe katika mchezo huo? Ni pointi 3 tu ndizo ambazo zinagombaniwa, Singida akiwa katika nafasi ya 4, Simba akiwa katika nafasi ya pili, tofauti ya alama 6 na Young Africans ambaye anaongoza msimamo wa ligi. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo, na taarifa nzuri nilizonazo ni kwamba mara zote nilikuwa nakwambia kuhusiana na habari za Vunja Bei. Leo tunafanya matangazo kutokea hapa dukani Sinza, kama ambavyo unashuhudia nyuma kuna jezi za Singida Big Stars pamoja na Simba, na nikukumbushe hujachelewa bado. Kama unataka kupata mtoko wako uwe wa Simba ama wa Singida Big Stars, fika hapa dukani ujipatie kopi yako original kabisa. Jezi ya Simba ni shilingi 35,000, lakini pia Singida Big Stars ni shilingi 30,000 tu. Unakwama wapi? Muda wa kupendeza ndo huu, wai changamka. Kuna ofa pia kuhusiana na msimu huu wa sikukuu za Valentine. Bana, niko pia hapa na afisa masoko wa Vunja Bei Kendrick Paul, niko naye hapo kwa ajili ya kuzungumza. Habari, uko vizuri?
Salama kabisa. Kabisa kabisa.
Mambo leo VUNJABEI DERBY inaendelea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale, na ukasema nataka nizungumze, lipi ile ambalo unatamani kuifikisha kwa Tanzania?
Nayotaka kufikisha kwa Watanzania kudedicate hii mechi ya leo ya Simba vs Singida Big Stars kwa kuita VUNJABEI DERBY, kwa sababu wote ni timu ambazo tunazitengenezea jezi. Wanatambua wazi kwamba Vunja Bei ndio wanatengeneza jezi ya Simba na jezi ya Singida Big Stars, original jezi zote zinatengenezwa na Vunja Bei Group. So hii mechi sisi kama Vunja Bei na timu nzima ya Vunja Bei kuanzia mashabiki, wateja wetu wote, tukaona tuidedicate hii mechi na kuita VUNJABEI DERBY. Yes.
Vunja Bei sio Singida tu, alishawahi kuwa na mkataba na Polisi Tanzania, lakini pia Tanzania Prison. Kwa nini Singida na Simba ndio mna dedicate kuwa VUNJABEI DERBY?
Tulidedicate kote mechi zote ambazo zilikuwa zinakutana kati ya Simba na timu nyingine ambayo tulikuwa tumewatengenezea jezi na Simba pia ikiwepo, tulikuwa tunaita VUNJABEI DERBY. Tulichofanya tumeitoa nje kwa watu wakapata kuisikia, ila tangu tumeanza zilikutana hizi timu ambazo wote wanatengenezewa jezi na Vunja Bei, tukawa tunaita hiyo VUNJABEI DERBY, ila saizi tumeipeleka publicity.
Kuna yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi anaangalia Mpenja TV alafu hana mpango wa kuja kununua jezi, unamwambia nini?
Naambia aje kununua jezi. Alafu uzuri ni kwamba sio tu lazima uwe shabiki wa Singida au shabiki wa Simba ndio uweze kupata jezi. Unaweza ukawa shabiki hata wa timu nyingine, lakini umependa tu uzi, umetulia, unakuja unanunua ile jezi ambayo. Alafu mwisho wa siku mpira sio vita, mpira ni furaha. Yaani tunavaa wote tunapendeza. Ndio maana hata mimi unaweza ukanikuta kesho kesho kutwa nimevaa jezi ya timu nyingine, alafu ni fresh. Kwa hiyo waje wafike. Swala la bei halina shida, hata kama hawezi kufika anaweza akapiga tu simu akafanywa delivery pale pale ambako walipo. Yes.
Kuna yule mtu ambaye yuko mkoani tofauti na nje ya Dar es Salaam, nje ya Mwanza pale, nje ya Dodoma, na yeye anatamani kupata jezi ya Simba pamoja na Singida Big Stars original kutoka Vunja Bei, anapataje huyu?
Sasa kuna baadhi ya mikoa maduka yetu yapo, anaweza akafika kama Iringa, Arusha, Mwanza na duka jipya Kigoma na sehemu zingine ambazo wanazifahamu. Ila once akiona kwamba mkoa ambao yupo duka alipo, kuna akaunti yetu ya Instagram ambayo inaitwa Vunja Bei. Akiingia pale kuna namba za simu, atapiga, atawasiliana na huduma kwa wateja na atahudumiwa vizuri. Atataja size gani anataka ya jezi, na inaweza isiwe hata jezi, yani kitu chochote ambacho unataka kutoka Vunja Bei unakipata ndani ya Vunja Bei, na kupitia huduma kwa wateja wanakuletea mpaka ulipo, yani kwa uhakika zaidi. Yes.
Tunafahamu pia tupo kwenye msimu wa wapendanao, watu wanategemea labda kuna ofa yote ambayo itapatikana wakija hapa, ama kuna vizawadi zawadi. Tunajua watu hizi tu vile ambavyo wanapenda.
Ofa zipo na tumeanza ni mapema tangu tarehe 1 mwezi huu wa pili. Ofa zimeanza. Kuna zile top ambazo zilikuwa zinauzwa kwa 15, zinauzwa kwa 10,000 saizi. Unaweza ukapita Instagram account ukaziona, na hata pia uzuri Mpenja ameposti asubuhi. Kwa hiyo hizo zote ni ofa ambazo zinapatikana. Kuna viatu vya kike vilikuwa vinauzwa 15, vinauzwa 10,000. Kuna yani jinsi zile za kiume zote ndio hizo 19 na nyingine ambazo zipo zinazidi kushuka bei siku hadi ya siku. Kwa hiyo kwenye ofa ya wapendanao, cha kuhakikishia ni kwamba wafike, afu ukiachana hizo ambazo mimi nimemention, kuna mizigo mingine mipya kibao tunaingia kwa bei ambazo zinavunjika, sio kwa wakubwa na sio kwa watoto. Yes.
Sawa, pale uwanjani pia kuna mtu ambaye atakuwa akizuuza jezi ya Vunja Bei.
Jezi za Vunja Bei uwanjani zitakuwepo kama wanavyojua.
Kuna zile Simba Vunja Bei, zile van zitakuwepo pale uwanjani, excuse me, na tiketi zinapatikana Vunja Bei. Kwa hiyo tiketi za mechi zipo hapa dukani. Jezi uwanjani zitakuwepo, original jezi zitakuwepo kwenye ile gari letu la Simba Vunja Bei, na jezi za Singida pia zitakuwepo kule kule. Kwa hiyo kote zitakuwepo na original kabisa utajipatia.
Kuna mtu ambaye aelewi jezi ya original ya Singida ni ipi, jezi ya original ya Simba ni ipi. Hebu tutoe hii jezi moja utuonyeshe vitu ambavyo vinapatikana kwenye jezi original ya Simba pamoja na Singida ambayo imetengenezwa na Vunja Bei.
Jezi original ya Singida kama unavyoiona, kwanza ina nembo ya hii hapa Vunja Bei Sport EVS, au unaweza kusema Vunja Bei kama Vunja Bei. Unajua hii inasomeka mara mbili, inasomeka kama VS na inasomeka kama VB. Ehe. Kwa hiyo lazima iwe na hiyo nembo. Na kingine ni hiki hapa. Umeona hii? Lazima iwe na hii sticker kuashiria jezi original. Na ukiacha hapo, ya mwisho ni kwamba kwenye hii jezi kuna scanning barcode zinakuwepo. Umeona? Scanning barcode lazima iwepo ili uweze kuscan na kuona kwamba sorry, na kuona hii jezi ni original. Ukitizama hii jezi, umeona hii? Akishainunua ana scan hapa na itamfungulia kwamba jezi uliyonunua ni original kutoka Vunja Bei. Na jezi zote zipo hivyo na zote unaweza kuscan na inafungua pale kwamba hiyo jezi ni original. Utaingiza hizi namba kwa sababu ukisha scan, ukishafungua utakuja uingize hizi namba. Ukishaingiza hizi namba ndio ita identify kwamba hii jezi ni original.
Sawa bana, mwanamichezo ambaye unatazama hivi sasa, nikwambie kwamba jezi original ina vitu vyake, na hapa uzuri Afisa Masoko Kendrick Paul ametuelezea namna ambavyo jezi original inayotengenezwa na Vunja Bei inapaswa iwe vipi. Kuna yule ambaye anasema labda kwa Vunja Bei kuna jezi kubwa tu, zipo pia na watoto pamoja na jinsia tofauti.
Yes. Jinsia tofauti unapata, kuna jezi za watoto kama kuna jezi hii hapa. Hii ni jezi ya kike. Ehe.
Tunaona mkato wa shingo
Mkato wa shingo na hata ukiangalia hii kora jinsi ilivyo, lakini pia kuna mtoto mdogo wa kike anapenda kuvaa ile kidaradada, anaweza kavaa as long as ikiwa inamtosha. Na pia kuna jezi za watoto. Jezi za watoto mara nyingi zinakuwa kwenye duka la watoto la Vunja Bei Toto ambao liko Sinza Makaburini. Kwa hapa zimeisha, ila tunazidi kuzileta kwa sababu mzigo bado upo.
kwa hiyo watoe shaka,
Yes, na size zote zipo kuanzia medium mpaka 8XL. Kama unavyoiona, umeona hii jezi niliyoshika, hii ya Simba, hii ni 6. Ehe. Kwa hiyo kuna wale wadada wanapendaga kuvaaga tu nguo kubwa kubwa, wapendi kujibana, pia anapata, anavaa vizuri, anavaa anapendeza.
yaani lazima iwe mnene,
Na uzuri ni kwamba hizi jezi zote bwana, wakati tunazitengeneza hatukuzingatia tu kwamba anaweza kavaa mchezaji au unavaa kwa ajili ya mechi. Unaweza ukavaa hata na cadet, ukavaa hata na jeans, ukatoka ukapendeza kabisa.
sio tu uwanjani.
Sio tu uwanjani. Yaani unavaa tu vizuri unapendeza. Kama unavyomuona, umeona brother. Brother samani mara moja ndugu yangu.
Sogea tukuone, mwenyewe amependeza kweli kweli.
Msogee hivi kidogo. Umeona? Brother amekula polo t-shirt. Umeona? Amekula jeans, amekula sendo zake. Japokuwa sio za Vunja Bei, lakini unaweza kuona kwamba hii polo ilivyokaa na jeans. Sio lazima tu uende kwenye mechi. Lakini hapa angeweza hata kuvaa na hii Singida bado akapendeza, akavaa na hii hapa bado akapendeza. Haikulimit wewe uvalie na kitu gani.
Mbona kama hiyo njano ameikimbia hivi eh?
Hao ndo mashabiki damu. Ila leo Vunja Bei Derby ndio utapata kujua nani ni nani.
Inaunganisha
Yes, kwa sababu wote ni watu wetu, tunafurahi, tunapenda michezo. Wacha tukasherekee.
Lakini kwa namna ambavyo hizi timu zote zinacheza na mnajivunia kwenda kuweka pale bila shaka kwenda kudhamini, bila shaka kwa namna ambavyo Simba wanacheza, Singida pia wanacheza.
Tuko so proud ni kuidhamini, kutengeneza hizo kits ambazo zinatengenezwa. Yaani kuna mpaka wenyewe tunajisikia raha kwamba okay, kumbe tumefanya machaguo sahihi ya hiki ambacho tumekifanya na hiki ambacho kinaonekana kwa mashabiki na Watanzania kiujumla. Worldwide pia wanaona uzi mkali, wanaona timu nzuri. Kwa hiyo tuko proud kuendelea kwao, ina maana sisi tunazidi kwenda, kwa sababu timu inapofanikiwa zaidi na sisi ndio tunafanikiwa. Watu wataijua Vunja Bei, watu wataona ule uzi. Ujue kinachotokea ni kwamba wengi wanaijuaga kampuni fulani baada ya timu kufanikiwa, ila kuna wengine sasa wanaangalia kiufundi, wanaona kabisa hizi jezi ni kali, hii timu amini, hii kampuni ambayo imetengeneza jezi ni ya moto. Kwa hiyo hizi timu kubwa zinafanya vizuri, zinaenda vizuri, sisi tuko nazo proud, tunazibrace kila siku, tunaombea wafike mbali kwa sababu wao wanavyo move na sisi tuna move. Kwa hiyo tunaenda pamoja.
Zungumza na mashabiki ama wale ambao wanatamani kufika Vunja Bei lakini hawaelewi wanafika vipi pengine. Japo sisi kila siku tumekuwa tukiwakumbusha kumbusha, ila ukisema wewe unatilia mkazo zaidi.
Okay, kama huko Dar es Salaam Vunja Bei ziko tatu. Kuna Vunja Bei hii kubwa ambayo moja ipo Sinza madukani na nyingine ipo Kinondoni studio. Na Vunja Bei ya tatu ni ile Vunja Bei Toto ambayo inauza nguo zote za watoto. Ukifika pale utapata hizi jezi za Simba za wakubwa na za watoto, na pia utapata jezi za Singida za wakubwa, na utapata na vitu vingine vyote. Na pia tupo Tanga Mkwakwani. Ukifika tu pale Tanga karibia kabisa na uwanja wa mpira, utakutana pale na duka kubwa umeandika Vunja Bei. Ukiachia hapo tuko Iringa Windini Street, ukiachia hapo tuko Arusha, umeona? Ukiachia hapo tuko Mbeya, ukiachia hapo yani tuko karibia mikoa mingi. Kupitia Instagram account yetu huwaga tuna update siku baada ya siku maduka yetu yanapopatikana na mikoa husika na wapi utaifikia, yani namna gani utaifikia hizo maduka zetu ambazo zinapatikana.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana kwa kuja.
Asante bana. Cha kufanya wewe mwanamichezo ambaye unatazama hivi sasa ni kusogea karibu na duka la Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia mtoko wa dabi ya Vunja Bei ambayo inachezwa leo majira yale ya saa 1 kamili jioni. Ni Simba dhidi ya Singida Big Stars kama ambavyo unashuhudia. Jezi ziko hapa dukani kwa Vunja Bei Sinza, lakini pia huko mikoani pale Tanga amezungumza, pale Mwanza zipo. Nenda ukachukue mtoko wako. Kama unaenda uwanjani, kama unaenda pengine kibandamiza kuangalia, hakikisha unakwenda ukiwa umevaa jezi original ya Vunja Bei, original kabisa. Na uzuri ametuambia jezi original ina nini na nini. Sina la ziada, mimi naitwa Latifa Nafi, nilikuwa na Albert Mringo kutoka hapa makao makuu ya Vunja Bei Sinza.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.